Hiyo simu nilikuwa nakwambia ndakuitia, babe, nilikuletea mama. Na iko kwa nyumba.
Wow.
Yes.
Gari.
Yes babe, na nilisema nitakwambia. Sasa juu ameuliza baby kitu surprise, nitakwambia, imebidi nikwambie.
Asante.
Thank you babe.
Alafu anafanya anaharibu surprise. But sasa acha tu nikwambie, si unakumbuka birthday yako iko karibu?
Yes babe, najua.
Eh, nilikuwa nimetumana but zinafika kesho. Full attire kutoka juu mpaka chini kwa bili yangu.
Yes. Ah babe, thank you babe.
Eh, najua napenda vitu official, so nilisema I'll get you the official attires from head to toe.
Mfano
So unajua koti ni expensive.
babe, naelewa.
Nilichukua koti.
Asante babe.
Nikuchukulia koti babe.
Thank you baby.
Karibu.
Yeye kulingana na yani ni kama sijajua ni nini ilifanya kabisa yeye afanye kitu kama hiyo, kwa sababu ninang'ang'ana sana na uwezo wangu mdogo kumfurahisha.
So
Yani hata ile siku ukitupata tunatoka, nilikuwa nimepata pesa kidogo, ni tajiri yangu alikuwa tajiri fulani nilifanyia miaka kidogo, alikuwa ameenda huko ng'ambo. Sasa akakuja akanitafutia kitu kidogo na
This is Director Pascal 254, and I usually say that if you have not subscribed to my channel, make sure you run there, you subscribe, you like, and share it so as it may reach many people as possible. So my people, again, besides me here, niko na Baba jayden, the husband to Mama jayden, mwenye nimekuwa naye hapa some few minutes ago. The reason why nimecall up Baba jayden, I want us to know maybe some few things according na yeye, kwa sababu nimesikia Mama jayden, so I want to give him this time at least angalau nisikie upande wake. So Baba jayden, let me take this opportunity first to welcome you to this platform.
Yeah, yeah, thank you.
Two, let me apologize for what has just happened pale kwa street.
Yeah.
Then the reason why nimepigia simu mtu wangu, sababu yangu sana kubwa ni kutaka kujua wewe uamuzi yako na maybe nijue hii kitu yenye tumeona pale umekuwa kama unaijua ama ingawa pengine huenda hukuwa unaijua, kwa sababu nimekuwa na Mama jayden some few minutes ago na amenielezea upande wake, so hatujaelewana vizuri kwa sababu pia alikuwa na insist lazima ukuwe hapa.
Yeah.
So nimemwambia I cannot do that maybe kwa sababu naweza pigana hapa, kwa sababu vita tumeonyeshwa pale venye ulikuwa umetoka alituonyesha vita, so I was worried juu drama zinaweza kuwa hapa na spend hivyo. So brother, let me get it from you. Karibu sana.
Sawa sana, naona tena umeniita hapa ndugu yangu, na mi kwanza nashukuru juu tu labda tungepatana na wewe singaijua kitu inafanyika kwa marriage yangu. Kitu ya kwanza ndugu yangu, huyo bibi nimekaa naye miaka 5, miaka 5 kabisa kwa ndoa, na tulikuwa tunakaa mzuri. Sasa hata sikukuwa najua kitu yoyote kama hiyo inaweza kuwa hata ama bibi yangu anaweza kuwa ati hata kumshuku sijawahi kumshuku, na ni bibi nimemfanyia kila kitu kwa maisha yangu mpaka nimejitolea kabisa, hata watu ya kwao mi nimesimamia kabisa. E, na ni mtu nilikuwa nimeweke karibu na kabisa. Nimekasirika ndugu yangu, hata ukiona hivi mimi siko mzuri, roho inaniuma kulingana na kitu amefanya.
Nikuulize Baba jayden,
Yes.
kwa hizi miaka 5 zenye umekaa na Mama jayden,
Yeah.
ulisema we ni Mkamba, si ndio?
Yeah, mi ni Mgamba.
Na ile message ilikuwa inasema ama ile ujumbe nilisikia akisema kuwa ulikuwa unawekewa hizo shit, hizo spams kwa minji.
Yeah. Imagine.
So nikiuliza hii kitu umekuwa hujai huku umenotice una notice anything kwa hii maybe hii kitu maybe ukikula tumbo nini?
Mimi hiyo chakula hata unasema ndio chakula nilikuwa napenda kwa nyumba, kwa sababu ilikuwa chakula smart, yani chakula saa zote amepika, yani ni chakula niliipenda, ni chakula ilikuwa smart. Hata ukisema hiyo iko na hiyo mambo, hata sitaki kusema, nasikia vibaya. Ni chakula nilipenda na alikuwa anajua, ni kama akachukua juu, unajua mtoboi ni chakula yetu ya nyumbani. Sasa nikajua labda alichukua hiyo weakness ndio akafanya mambo kama hiyo, lakini inaumiza.
Na huyu Mama jayden kwa hizi miaka 5 mmekaa, uliwahi mintroduce kwenyu ama kupeleka mahali pale pale kwao?
Yeah, mahali nimepeleka tena vizuri, nimejikaza, nimeng'ang'ana na najua hata uzito kung'ang'ana kiasi kiasi, hata kama sijamaliza kitu, lakini nilianza step, nilianza, tulipata kijana jayden na nikawa nimepeleka kitu kidogo huko. Nilipeleka kitu na nikamwambia mama, tujikaze kidogo, tutapeleka tena ingine. Sasa sijui ni nini mbaya na mapenzi inakuanga ilikuwa mzuri. Imagine ninafanya ndugu yangu kazi usiku, mi ni soja usiku vile unaniona hivi, mchana mimi natafuta mjengo na kuwa mtu ya mkono, saa ingine nipate nikuwe fundi. Yani sasa mapato yangu ni kidogo, na bibi unajua ni bibi yangu ndiye anajua, na hiyo sasa ndio siri yetu. Na sasa yeye kulingana na yani ni kama sijajua ni nini ilifanya kabisa yeye afanye kitu kama hiyo, kwa sababu ninang'ang'ana sana na uwezo wangu mdogo kumfurahisha.
So
Yani hata ile siku ukitupata tunatoka, nilikuwa nimepata pesa kidogo, ni tajiri yangu alikuwa tajiri fulani nilifanyia miaka kidogo, alikuwa ameenda huko ng'ambo. Sasa akakuja akanitafutia kitu kidogo, na alipoleta nikasema na mimi nitafanyia bibi yangu surprise. Unapata? Sasa hiyo siku nilikuwa namtoa out. Ni sasa tu ni sijui ni nani, Mungu ama Setani ndio ukatokea. Sasa vile ulitokea ndio mambo ikakuwa hivyo, na tangu hiyo siku hata sijaona mwanamke, hata sijaenda huko tena nyumbani.
Sasa nikuulize, kwa sababu ni kitu si ni kitu imefanyika some hours ago. Maybe niulize sasa, unasema unafanya mjengo mchana, usiku unafanya kazi ya usoja.
Yeah.
So how do you manage kuhandle huyu mwanamke? Kwa sababu unajua pia ili mwanamke aende maybe nje ya ndoa, maybe kuna ile kitu haumfanyii. Ni nini hiyo maybe, ama pengine mlikosana ndo maana akaanza kufanya vitu kama hizi, eh?
Sasa unajua na mimi nilikuwa nikitoka kazi mjengo, natoka mjengo jioni, nikiona nimechelewa asubuhi, nikikuja ninaanguka nayo, na nikianguka nayo anatoa sauti. Sasa mimi najua ako sawa, unapata kama mwanaume naona namridhisha na tunafurahi pamoja. Mimi ninaenda mjengo, tukirudi jioni nikiona ako aje, kama watoto wako mbali tena ninaanguka nayo, unapata hata kama ni mara moja kwa wiki, si unapata? Sasa si kujua shida ilitoka wapi mpaka yeye afike extent ya kufanya mambo kama hiyo na kunitafuta kunilisha mambo kama hiyo, sikujua.
Sasa brother, Baba jayden, pia wanasemanga health is very very sensitive thing.
Yes. Yes.
So mimi ningependa kuahidi ama kuomba kama ingewezekana angalau uende pale chemist at least uambie doc at least akupime, manake unajua hizi ni vitu uchafu zenye zinatoka kwa mwili ya binadamu. Because even me I can't imagine something like that, bro.
Ndio, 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 ndio.
So uende pale at least upimwe, ueleze daktari uambie akupime, then tuone ama maybe pengine kama hata ilikuwa na madhara, unaona, kwa sababu unajua pia hauwezi chukua tu kama kitu normal, mtu wangu, unaona.
Ni ukweli.
So nikikuuliza we mwenyewe juu Mama jayden anataka kuongelesha, are you ready to accept her back?
Ah, siwezi ndugu yangu, siwezi. Haki hiyo mwanamke amenisumbua, siwezi, siwezi.
I understand your pain. I understand your pain. So na understand, brother. So I think that's the best thing you do. At least uende upime, kwa sababu sasa tena hii inaweza kuwa police case, kwa sababu hiyo tunaita ni uchawi, kwa sababu mtu kukulisha human waste, let's just call it a waste, unaona tu, kama maybe itakuwa imekuwa dhuru, ikuwe police case, tuone venye naweza kusaidia, unaona.
Sasa hata mwanamke ndugu yangu, mi sidhani hata kama nafikiria ni mambo yake, hata yani hata hiyo namwachia Mungu.
Na mtoto wenyu jayden ako wapi sasa?
Jayden tulikuwa ako nyumbani,
Nyumbani wapi? Ushago ama kwako?
ako kwangu nyumbani.
Na sasa venye hii kitu venye mmekosana pale ukatoka umeenda, umeongea naye kwa simu ama amekupigia simu ama umeongea?
Niliona alijaribu kupiga simu lakini singeshika, singeshika, na hata sasa hivi nimeblock namba yake.
Haungeshika.
Sasa hapo mambo na mtoto nafikiri sasa sijui nini, hata mambo na mtoto nafikiri nitapeleka yeye nyumbani.
Aenda kaa na wazazi.
Mtoto Atakaa nyumbani kidogo.
Nipange vizuri kwa sababu huyo mwanamke huyo sio mtu. Ndugu yangu, huyo sio binadamu.
Nakuelewa.
Mwanamke huyo sio binadamu. Sijui ni kitu gani nimemwingia, lakini huyo sio binadamu.
Na Baba jayden, maybe swali nyingine, kwa sababu nimeona wanaitana na yule jamaa, maybe nimeona wanaitana mambo za kimapenzi, hizo mambo za wako kimoja, sio?
Yes. Yeah.
Sasa wewe mwenyewe kama Baba jayden, ndio mliniambia maybe simu zenyu saa zingine mnashikanga nini, au kwa shuku maybe huyu mwanamke, kwa sababu niliona pale kila mtu ambaye ameseviwa pale kwa ile simu unawajua, au kama msu baba u Abubakar au mjui?
Yes. Huyo Abubakar simjui. Siwezi kwa sababu sijaiona kabisa. Na kuna wakati kuna jina ingine lakini alisema huyo ni fundi wa maji na si Abubakar. Na huyo kabisa sijaiona tena. Hii Abubakar niliona leo kabisa, niliona vile mambo ilikuwa ndio nikaona Abubakar. Yes. Sijawahi sikia Abubakar huyo. Lakini yeye anakuwa mambo yetu inakuwa open. Hata paka yani nilishtuka hiyo siku yani.
I understand you, brother. Na what do you think? What do you think?
Yeah.
Maybe venye sasa umeamua hutaki kurudia na huyu msichana ama hutaki mambo zake, unafikiria wazazi wako watasema nini? Manake kukaa kwa ndoa ama kukaa kwa relationship hizi miaka 5 si kitu rahisi vile.
Ni ukweli wazazi nao, unajua inategemea wazazi, kuna vile watachaji, kila mtu atachaji, lakini ndugu yangu mimi mwenyewe ndo najua, mimi ndo najua uchungu ile iko. Hakuna mtu anaweza jua uchungu wenye iko ndani yangu kuliko mtu mwingine. Sasa hata wazazi wakinichaji vile watachaji, unajua kuna wengi watasema turudiane tusamehe, lakini mimi mwenyewe ndo najua uzito ya jambo yenye imefanyika. So itakuwa vigumu sana mimi kama kurudiana na mwanamke, na kama itakuwa ni lazima basi na mimi nitatoka huko nyumbani na kabisa nitatoka nyumbani na nikuje niishi tu mali ile hawatajua, niishi maisha yangu, kwa sababu unaona hata mambo nimekula si hata nyao amekula. Mimi nikae mambo ya maisha yangu, kama ni lazima nikae na mwanamke, ninaumia roho yangu kabisa kabisa.
Sasa umeamua mambo ya Mama jayden hutaki kabisa.
Namba Mama jayden sasa hiyo acha ikae kando, hata in fact hata sitaki akisikia hiyo jina tena, sitaki akisikia hiyo jina.
Na Mama jayden anafanya kazi gani?
Nilikuwa nimemfungulia hapa kazi ya saluni. Si unaona mwanamke vile ni weja mwanamke vile nimefungulia salon, anafanya kazi ya salon yake kwa kipato kidogo sinapata. Niliongea na yeye akisema uweke saloni, najua kufanya. Sasa sijui Abubakar alipatana na yeye huko ama sijui, lakini nilikuwa nimepea kazi ya salon ya anafanya ya
Na pesa alikuwa analeta ama?
Pesa ya mwanamke ndugu yangu, sikukuwa nafuata sana, lakini alikuwa anafanya vitu ndogo ndogo kwa nyumba, unaona. Unaona hii amekuja na hii, lakini unaona hii amekuja na hii, lakini unajua siwezi fuata, lakini alikuwa anajaribu kufanya kitu kwa nyumba kuliko vile alikuwa anakaa kwa nyumba hapo mbeleni. Yeah. Yes.
So pengine huenda tuseme pengine huenda, unajua wanawake pia ni watu wengine wanakuanga sensitive sana. Pengine uende upeleke jayden pale nyumbani ushago venye unasema, si anajua kwenyu, au fikiria anaweza enda chukue jayden huko.
Sasa ndugu yangu, kama itakuwa ni kikwazo ni mtoto, mimi nitamwachia. Yeah.
Utakuwa comfortable kumwacha mtoto?
Yeah. Kama itakuwa sasa kikwazo ni mtoto, sitaki venye itakuwa ati mambo tunaingiana na yeye. Sitaki kuingiana na yeye tena. Kama ni mtoto nitamwachia. Unapata? Yeah. Yani na akisema ni yani sitaki mambo ati kuingiana na yeye, bora tu mtoto asiteseke. Yeah. Yeah.
So Baba jayden, mimi nataka nijue uamuzi yako for the last time before nifanye nini? Before niite Mama jayden, kwa sababu nilikuwa napiga hesabu yangu niite Mama jayden at least angalau muongee muone kama mnaweza elewana.
Uite hapa? Ndugu yangu, mimi nakuheshimu, lakini ukiita hapa mimi nitaenda.
Utaenda.
Siwezi kabisa kukaa na mwanamke saizi hapa, hata nasikia siwezi Yes, kabisa. Mimi kitu nakwambia wewe, enda ambia yeye mwanamke, mi naona stori yangu na yeye imeisha kabisa, imeisha hapo kabisa. Yaani hata safari ilikuwa tunaenda iliishia hapo, na hapo ndio ilikuwa mwisho wetu.
Ulikuwa unampeleka wapi?
Silikuwa nampeleka hapa, ni kama hivyo tunaenda out kidogo. Ya, ilikuwa tunaenda hapa out, tulikuwa tunajiwekea kitu kidogo, tunaenda at least kujivinjari asikie vizuri. Hiyo masaa ulitupata. Sasa mimi safari yangu ilivunjikia hapo na yeye. Yeah.
Sasa brother, tufanye hivi.
Yes.
Najua huu mwanamke Mama jayden ni bibi yako, si ndio? Na I accept amekosea bro. Naomba tu nimwite umsikize, at least angalau uone kama mnaweza tengeneza hii mambo mrudiane.
Ndugu yangu umekaza sana kurudiana. Mwanamke huyo mwanamke ni huyo ni muuaji, huyo ni muuaji. Siwezi rudiana na huyo mwanamke ndugu yangu. Nimekukataza na hiyo ndio nimesema, na hiyo ndio uamuzi yangu. Siwezi rudiana na huyo mwanamke tena.
Okay.
Akikuja si atanimaliza. Akikuja si atafanya kama unakaa na mtu kwa nyumba unakula hizo vitu na hujui. Sasa akikuja siwezi mpatia chance tena.
Okay. Baba jayden, tufanye hivi. Okay, kuna swali nilikuwa nasahau hapa kukuuliza.
Ah.
Haya, Mama jayden, nimesikia ujumbe ulikuwa unasema ako na mimba. So utafanyaje?
Ah.
Utaichukuliaje?
Mimba sio yangu hiyo, na sasa hata huyo mwanamke sitaki hata hiyo mimba, wacha aende nayo huko, wacha akae na mimba yake, kwa sababu mimi in fact nimekuwa naishi na mchawi siku yote hiyo kwa nyumba, kwa sababu huyo anakulisha hiyo kitu, si ni mchawi, na nimeishi na yeye kwa nyumba kwa miaka yote hiyo kwa nyumba yangu. Sasa hata hiyo mambo na mimba yake wacha aende nayo ndugu yangu, na ndio maana mambo yangu hata ni kama imekuwa ngumu, najaribu hivi mambo haiendi, kumbe nakaa na mchawi kwa nyumba. Na unaona sasa mwanamke hata angepanga hata aniue, singejua. Unapata, siwezi kaa na mwanamke kwa nyumba yangu tena, ama kurudisha yeye kwa roho yangu tena, siwezi, siwezi.
Okay, vitu zake atapataje sasa?
Ah. Vitu zake sasa, kama anataka kupata vitu gani sasa? Hata nikifikiria vitu gani? Vikombe hiyo anaweza chukua. Mimi vitu kama ni vitu gani? Kwa sababu yeye ndiye nimempata na makosa, yeye ndiye ako na makosa. Kama anataka achukue vitu yenye hata vitu gani alichukua na vitu mimi ndio nilipea pesa akanunua. Na kama anataka basi nitamwachia. Lakini mambo ya kusema tena wewe mwanamke nirudi, hapana, siwezi. Nimechoka ndugu yangu, nimechoka, nimechoka.
Baba jayden, sasa I just think what I should do, I should call this guy, this Abubakar. Nisikie upande wake, then I will call you back. Niwaite nyinyi wote, then I see what to do.
Huyu Abubakar ndiye analala na huyo, unataka uite naye uongee naye.
Okay, you know I have to do my investigation.
Sio Abubakar, wewe unajua Abubakar huyo ndiye analala na huyo mwanamke yangu.
That's why nasema I also have to hear from the Abubakar side. Then si nimesikia upande wako, nimekwambia mke wako nimekuwa naye hapa some few minutes ago, amejiexpress, nimesikia upande wake. So huyu Abubakar mwenyewe pia nimwite, tufanye nini, tusikie upande wake,
Eh,
then ndio tujue the way forward.
lakini hauniiti tena, hauniiti kwa sababu mi nishamaliza yangu na nimekwambia ndugu yangu, huyo mwanamke mi nimenawa.
But mimi si nitaku
Lakini unajua wao wakielewana, au mi yangu nishanawa na yeye, aelewane na huyo mtu wa Abubakar huyo. Mimi ndugu yangu sina tena uhusiano na mwanamke tena, sina kabisa uhusiano. Huyo mchawi huyo, yani huyo kabisa. Abubakar ite uongee naye, kama wataelewana, we namba yangu utapigia mimi simu niambie wameelewana. Nimekwambia mimi nishafanya maamuzi kwa roho yangu, roho yangu nishafanya maamuzi yangu. Au kama umepatana, wacha aite Abubakar babe. Kama tu ni babe ndiye alifanya nikaa na yeye, wacha aite Abubakar babe kabisa. Na najua kitu na maamuzi nimefanya, siwezi regret. Hiyo ni kitu ninajua na nimeamua, kwa sababu si Ai.